Hayo. Asanteni sana.
Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, the clergy, the fellowship, all protocols observed. Mimi naitwa James Gakuya, mimi ni mbunge wa Nairobi. Kule kunaitwa Nairobi ya Embakasi ya juu ama Embakasi North. Leo mimi ni mpungufu wa maneno, sina mengi ya kusema kwa sababu leo ni siku ya kuja kufellowship nanyi watu wa Thika, na nyumbani ni hapa juu tu, wale wanajua Ndakaini hapo, Makomboki hapo ndio nyumbani. Na yangu tu kile nitaweza kusema siku ya leo ni kwamba watu wanapatana safarini na wanajenga urafiki, na urafiki ni mzuri. Watu wakiwa marafiki wanakuwa genuine friends. Na niseme mambo ambaye tuko nayo siku ya leo ni ya kustaajabu, kwa sababu huu mlima ulifunga macho ukawa na kijana wao anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, akawaambia barabara ni hii, lakini mlima ukasita kusema tuko na deni ya mzee fulani, na sisi tungesema tu kwa sababu tunaijua, wacha tulipe hiyo deni, bila kujua kuna siku ya kushurutishwa. Mimi ningesema ukipewa ama mtu akutendee mema, ni mzuri kumbuka kujibu wema na wema. Na niseme kama huu mlima ungefunga macho na useme usikie sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta, wale wako katika mamlaka hawangekuwako. Lakini leo tunauliza, mbona unataka kuleta kilio kingi mlima kwa sababu ya wema wao? Tafadhali tusije tukafika hapo. Hata kama kumekuwa na marafiki wengine njiani, kumbuka hawa marafiki wakati huo walikuwa maadui yako. Kwa hivyo usisahau marafiki mliotembea nao na wakakufikisha mahali umefika. Nitakuwa hapo. Shukrani.
Mpigieni makofi Mheshimiwa Dong.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Presiding Bishop and the newest bishop hapa in Thika na waamini.